Mambo vipi Tanzania? Hii ni The Hot Court with Sina ya Nac Media. Bonyeza alama nyekundu utakuwa umesubscribe. Mtafiti wa machozi wa Birmingham alisema kuzuia machozi huongeza viwango vya shida na huchangia magonjwa yanayotokana na matatizo kama shinikizo la damu, matatizo ya moyo na vidonda vya peptic. Wengi wetu mara nyingi huwa tunazuia hisia ambazo zinatutaka sisi tuweze kulia ili ziishi kwa sababu mbalimbali. Aidha tunaogopa jamii itatuchukulia kwamba sisi ni wadhaifu sana, au tutaonekana ni watu ambao tunashindwa kuvumilia matatizo yanayotusibu. Leo nimekuandalia makala fupi inayohusu umuhimu wa kulia. Ni kwa nini wewe uweze kulia? Machozi ni njia asili ya kuongea na hisia za moja kwa moja kutoka moyoni, njia ya kuongea na vitu vingi kwa wakati mmoja. Tafiti tofauti tofauti zilizofanyika zilionyesha wanawake kati ya asilimia 85 wanakiri kwamba baada ya kutoa machozi au kulia wanajisikia ahueni, raha na wanakuwa relaxed. Kuna aina tatu za machozi ya binadamu. Emotion tears, haya ni machozi ambayo hutoka kutokana na kuguswa hisia au kuumizwa moyo. Basal tears, haya ni machozi ambayo hufanya macho yetu kuwa na majimaji kila wakati na kufanya macho yaone vizuri. Reflex tears ni machozi ambayo huweza kutoka pale kitu kinapoingia machoni kama vile kitunguu, mabomu ya machozi na vinginevyo. Sasa tuingie ndani zaidi ili kuweza kufahamu faida za kutoa machozi. Machozi hutoa sumu. Hii ni kwa mujibu wa biochemist William Fly ambaye ni mtafiti wa machozi. Anasema machozi huondoa sumu kutoka mwilini. Machozi huonyesha uwazi wa kutoa hisia za moyoni, kuondoa stress. Wataalamu wanasema machozi yana kiwango kikubwa sana cha madini ya manganese na homoni za prolactin ambazo husaidia mliaji kujisikia ahueni baada ya kumaliza kulia. Kutoa machozi husaidia mwili kuondoa kemikali. Unapotoa machozi ukiwa na hisia, mwili unaweza kutoa homoni za protini kama vile ricin, hupunguza stress na kukufanya ujisikie raha na ahueni. Njia nzuri ya kulia au kutoa machozi, wataalamu wanashauri ukiona una stress, umekasirika, umeumizwa, una mawazo au unajisikia kulia au kutoa machozi, tafuta sehemu ambayo ni tulivu na ya asili. Naweza kusema hata uingie ndani ya chumba na uweze kujifungia peke yako, kisha ruksa kulia kilio ambacho machozi yatatiririka yenyewe hadi chini kwenye mashavu. Pia hakikisha unaruhusu hisia zako za ndani zihusike na kulia kwako. Itakuwa ni tiba bora zaidi na utajisikia vizuri baada ya kulia. Angalizo, usimzuie mtu kulia. Kama analia au anatoa machozi, muache alie hadi atosheke. Hii ndiyo dawa muhimu kwake na kumfanya atoe kilicho moyoni. Inashauriwa mara baada ya kutoa machozi, hakikisha unakuwa na mudi nzuri, mchangamfu, kwani machozi pia husaidia ku clear mind. Bonyeza alama nyekundu utakuwa umesubscribe ili uweze kupata makala nyingi zijazo.